Gumu ni jambo lisilowezekana. Nisikilize, hakuna ugumu wowote kama utamwamini Mungu na kuamua kuchukua hatua ya kwanza. Kwani Petro ilikuwaje? Aliambiwa njoo, akasema Bwana, ikiwa ni wewe niamuru nije huko juu ya maji. Akasema njoo. Akasema Bwana Yesu anataka kuniua huyu. Huyu Yesu anajua kabisa yeye ni mwana wa Mungu, mimi ni mtu mtu tu. Hapo ananiambia niende kule, akamwambia njoo. Alipokanyaga juu ya maji akaona anaelea. Watu waliokuwa wameshika vichwa kwamba Petro anaenda kufa, wakashangaa Petro anaelea. Kwa nini? Kwa sababu ukiamini mambo yote Mungu anayafanya mwenyewe. Wewe lile jambo ambalo unaliona ni gumu, liamini uone jinsi Bwana atakavyolifanya. Watu wakashangaa Petro anatembea juu ya maji, wakasema huyu ni Petro yule yule tunayemjua au kimetokea kitu gani? Nisikilize, ndivyo ilivyo katika mambo yote ya Mungu. Yale unayoona wewe ni magumu, ukichukua hatua ya kwanza kwa imani, unaanza kushangaa, kumbe Mungu alimaanisha hivi, kumbe Mungu hakumaanisha kwamba nikafe msalabani, kumbe Mungu alimaanisha jambo lile. Nataka nikwambie mambo yote ya Mungu ndivyo yalivyo, na kama utanielewa utatoka hapa una nguvu. Una nguvu ya nini? Nguvu ya kuchukua hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi, waliorudi nyuma walikuwa wengi kuliko wale waliobaki. Walibaki 12, waliorudi nyuma maelfu na maelfu. Na ndivyo ilivyo katika wokovu leo. Wengi wanaokoka, wanamfuata Yesu, lakini pale watakapoanza kuona mifungo, mikesha, kuacha dhambi, wanaona ni mambo magumu, wanaanza kurudi nyuma, wanaogopa. Lakini kama wangeijua nia ya Kristo, kama wangejua ni mambo yanayofanyika kiimani, yale unayoona wewe kwamba ni magumu, utakapochukua hatua ni mambo tofauti na unavyowaza wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ndivyo ilivyokuwa watu wa Mungu. Walivyopiga hatua ndipo wakafikiri sasa hapa amekaa sasa. Akasema haya, nitafutieni sehemu ambayo muandae vizuri tuile sasa karamu. Akasema oh, ndio tunatafuta cha chumba tukamnyage huko tumle. Ugumu. Tafsiri ya neno la Mungu. Usilifanye neno la Mungu kalitafsiri kibinadamu. Neno la Mungu litafsiri kiimani. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu ukilitafsiri kiimani, hutaona gumu. Hutaona jambo gumu. Kipindi wanatoka, Musa anauliza kwa Mungu, tupite njia ipi? Akasema piteni jangwani. Kwanza Musa akajiuliza, jangwani hakuna muhogo, hakuna maji, hakuna maduka, hakuna nguo, hakuna viatu. Jangwani tunapitaje? Akajiuliza akasema, Mungu aliyesema jangwani, yeye anajua tunapitaje. Mwambie jirani, Mungu aliyesema jangwani anajua tunapitaje. Walipopita, Biblia inasema hivi, wakashangaa mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mavazi hayachakai, viatu havitoboki, nywele hazikui tena, zimesimama, hakuna saluni na nywele hazikui. Wakajiuliza nini kimetokea? Wamemwamini Mungu. Mwamini Mungu uone maajabu ya kile ambacho kinatisha maishani mwako. Na wokovu uko hivyo. Kwa katika meza ya Bwana kuna fundisho kubwa. Mnileni mwili wangu. Wamekubali kumla, kumbe ni mkate. Akasema huu mkate ndio unaomaanisha mwili wangu. Ndivyo ilivyo. Wewe chukua hatua katika kumjua Mungu na kumfuata. Utaona yale uliyokuwa unahisi nikifika pale sasa itakuwaje? Mungu atayarahisisha na utaanza kuona ni tofauti na tafsiri ambayo shetani aliyokuwa anakupa ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo hiyo tafsiri ambayo Yesu anaiongea hapa, nileni mimi, ninyweni mimi, ndio aliyoiongea kwa Ibrahim. Mchukue Isaka kamchinje. Ibrahim akapiga hesabu akasema hamna, sio Isaka huyu. Isaka huyu ndio yule ambaye ameahidiwa tangu sijampata kwamba kupitia uzao wangu mataifa yote watabarikiwa. Sasa kama atachimbo anabarikiwaje? Kwa akajua na aliyenipa jina kwamba aitwe Isaka ni yeye, kwa sababu huyu atakuwa baba wa wengi. Sasa inakuwaje huyo Isaka achinjwe? Akapiga mahesabu, akawa rohoni akasema hamna. Isaka anayemaanishwa hapa sio Isaka huyu. Akasema Isaka twende. Jambo gumu kama kumla Yesu. Hivyo hivyo wameenda na Isaka Ibrahimu. Isaka naye akasema, baba, tunaenda kutoa dhabihu, lakini moto tumebeba, kuni tumebeba. Sasa mbona hatujabeba na ule mwanakondoo kuchinjwa? Akasema Bwana atajitwalia huko huko, maana sio wewe. Ndio maana yake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wamefika akasema lala hapo nikuchinje. Anataka kuchinja akasema Ibrahim, Ibrahim, Ibrahim. Usinyoshe mkono kwa mwanao. Maana tazama pembeni kuna kondoo. Huyo ndiye mchinje. Niliona moyo wako unavyonipenda. Kwa kitu gani kilizungumzwa hapo? Fumbo la Mungu lilikuwa wapi? Lilikuwa katika imani ya Ibrahimu. Wewe amini yale magumu, chukua hatua kwa yale magumu, utaona Bwana akiyarahisisha, sivyo yalivyo kama unavyowaza wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo meza ya Bwana inatupa nguvu ya muunganiko na Kristo. Meza ya Bwana inatupa nguvu ya uzima wa milele. Umewahi kuona mtu anarudi nyuma, anaenda tena mbele, anarudi nyuma, anatubu tena hata mara 100? Nini kinatokea? Uzima wa milele ndio unaovuta. Kwa nini? Ameunganika na Kristo, yuko tayari kuchinjwa kichwa. Kitu gani kimetokea? Alikula meza ya Bwana huyu, ameunganika na Kristo. Kwa hiyo roho ya Kristo inakuwa ndani yake. Ndio maana akasema tena, ukinisulubisha weka kichwa chini, miguu juu. Huyo ni Petro. Nini kimetokea kwa Petro? Ujasiri huu umetoka wapi wakati huyu ndio aliyemkana hadi jogoo anawika? Wewe ni mwanafunzi, mimi simo, simo, simo. Wewe ni mwanafunzi wa Yesu, simo, simo. Alipofika mahali tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kujisimamia na kuelewa nini kinaendelea, ndipo unaona anapata nguvu na kusema nisulubisheni tu. Je, unakubali kusulubishwa kama Bwana wako? Akasema nisulubisheni. Kitu gani kimetokea? Ameunganika na Yesu. Kwa hiyo tunaposhiriki meza ya Bwana, usiseme mbona siuone huo mwili wa Yesu. Hata kwa Yesu hawakumla shavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawakula miguu wala makucha ya Yesu. Alichukua mkate wa dukani akawaambia, huu unamaanisha amini kwamba na unanila kupitia huu. Amini unanila. Na mtu yoyote hata kama katika kusoma neno, ukisoma neno huku unaamini niko naongea na Mungu, Mungu anaongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiomba huku unaamini naongea na Mungu, lazima Mungu atende hilo jambo. Ndio maana akasema msiwe na shaka, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari linapeperuka huko na kule, wala asidhani kwamba atapokea kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yeyote anayeomba na aamini kwamba hayo yaombayo yamekuwa yake. Unaona hicho kitu ndio fumbo la Mungu. Yeyote anayeniomba aamini kwamba hayo anayoyaomba yamekuwa yake. Yamekuwa yake. Amini kwamba yamekuwa yako. Anasema ukiamini hivyo yanakuwa. Kumbe na tukishiriki meza ya Bwana, ukaamini huu ni mwili wa Yesu, inakuwa. Hii ni damu ya Yesu, inakuwa. Na ni kwa ajili gani? Kwa ajili ya uzima wa milele. Kwa hiyo ninaposhiriki meza ya Bwana ni lazima niingie mbinguni, maana humo ndio kuna uzima wa milele. Sasa mkate ni wapao mimi unatoka mbinguni, nao ndio utiaye mwili uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndani ya meza ya Bwana kuna fumbo, ndani ya meza ya Bwana kuna ushindi. Na mtu akitumia meza ya Bwana kama chakula, na Petro alionya katika kitabu cha Matendo cha Wakorintho wa kwanza pale sura ya 11. Akasema ninyi mnakuja, mnakula, mnafakamia, wengine mmelewa, wengine kama hamna nyumba za kulia huko chakula. Hiki sio chakula kama mnavyodhani. Kila mmoja ajihoji moyoni mwake, nastahili kuungana na Yesu? Nastahili uzima wa milele? Ndipo atumie, kwa sababu anamaanisha hiki sio chakula kama ugali. Mtu yote akila kama ugali atajipatia hukumu ya nafsi yake. Anasema pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini nakwambia? Meza ya Bwana, ushindi ulio ndani ya meza, nguvu ya meza ya Bwana ndio iliyofanya mitume wote wakanyongwa, wakachinjwa chinjwa. Hawakuona sababu ya kukaa, wakaona ni furaha na wakawaombea mema waliowachinja. Kweli meza ya Bwana waliunganika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hizi imani dhaifu dhaifu zinatokana na nini? Wakati mwingi imani dhaifu zinatokana na kutokuelewa tafsiri ya neno la Mungu. Neno la Mungu linavyosema kwamba atakayetaka kunifuata mimi ajikane, ajitwike msalaba wake, anifuate. Watu wanasema du, hapo sasa mimi sitaweza, bora tu nisimzie yake Mungu nirudi tu nyuma. Wewe fikiria ujikane, Afu jitwike msalaba kila siku. Ina maana kama ni mateso ya ndoa kila siku, mimi sitaweza. Sikiliza, tafsiri ndio inayokuharibu. Ungejua tafsiri kwamba mkate unamaanisha mwili wa Yesu, ndivyo ungejua na tafsiri kwamba msalaba anaozungumza ni upi. Msalaba anabeba yeye, na ndio maana akaja kukaa ndani yetu. Roho Mtakatifu kwa nini anakuja kukaa ndani yetu? Ili abebe yeye huo msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitendo cha wewe kusema niko tayari kubeba msalaba, kwanza utauona msalaba, utaona wale wengine wanaokutazama ana msalaba. Utauona msalaba, utaona furaha, utaona amani, utaona ushindi. Utajiuliza watu vipi hawa, mbona hawataki kupita kama nilipopita mimi? Watu wanakushangaa, wanahisi umebeba msalaba. Wakati wewe ukijiangalia unajisikia mwepesi, tena una furaha, tena una amani. Nini kimetokea? Roho wa Mungu anasema vita ni yangu, vita sio yako, asema Bwana. Kumbe hata msalaba haubebi wewe, anabeba Kristo aliye ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufumbo la meza ya Bwana ni ushindi wa milele, ni uzima wa milele, sio uzima kiasi. Na ndio maana mtu akishiriki meza ya Bwana kwa imani anasema ameutoa mwili wake kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Huko anasema ametoa huo mkate kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Aliamini kabisa kwamba hawa watu ninapofundisha, niko nafundisha akili zao, niko nafundisha fikra zao, lakini bado natakiwa nifanye niingie ndani yao, mimi mzima mzima nikae ndani yao. Hivi unanielewa? Ndio akasema mtanila mninywe, ili kwamba sio akili ifundishwe wakati ndani kopo, ndani ni webo mimi. Kuna mtu ananielewa? Au ndio unapoteza muda? Mchungaji, weka tu hapo, tule tu zetu hapo. Tiari, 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 ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeyote atakayeshiriki meza ya Bwana kwa imani ninayompa, lazima mbingu aione. Sio hiari, ni lazima uone mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna vitu ambavyo huwa watu wanasema, mimi mambo ya mbinguni, najua Mungu kama ataingia au kama sitaingia. Hiyo lugha ya mwili. Roho Mtakatifu hushuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba sisi ni nani?
Wana wa Mungu.
Ya kwamba sisi ni nani?
Wana wa Mungu.
Roho Mtakatifu huwakumbusha yote, huwafundisha yote, huwajuza mambo yajayo. Mambo yajayo ni pamoja na unyakuo. Petro anasema mimi sasa namiminwa. Huyo ni Paulo. Anasema hivi, naenda zangu mbinguni. Watu wanamshangaa, Paulo, akasema naenda zangu mbinguni. Yesu naye anasema naondoka zangu. Wanajuaje? Roho wa Mungu akiwa ndani yako anakupa uhakika kwamba wewe jina lako lipo kwenye kitabu cha uzima au halimo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikuulize, kwenda mbinguni ni bahati nasibu? Ni bahati nasibu? Ni bahati nasibu kwa wasio na Roho Mtakatifu. Ndio maana nasema Roho Mtakatifu ni fumbo, ni kama upepo, hujui unakoenda wala unakotoka, lakini waliye naye wanasikia kabisa huu ni upepo. Lakini ukisema kwani huoni, huoni. Ukisema hivi unaenda wapi upepo? Unaenda upepo, unaenda huku, labda unaenda Buza. Ukifika Buza unaona unaenda mbele tena, unaenda airport. Ukifika airport unaona ule upepo unaenda Gongo la Mboto. Ukifika Gongo la Mboto unaona ule upepo unaendelea unaenda Chanika. Ukifika Chanika unaona ule upepo unaenda Pwani mbele. Ukifika unaona ule upepo tena, ule ule upepo tena huko unaenda wapi? Huko unaenda Bagamoyo. So huu upepo mwisho wapi? Anasema ndivyo hali ya mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu. Hujui anakotoka wala anakoenda, lakini yeye aliyejazwa anajua kwamba hapa mimi navuruga, hapa mimi niko sawa, hapa mimi niko na Bwana, hapa mimi nimeshaacha, hapa mimi nina wokovu kweli, hapa mimi nimeshashindwa, hapa mimi naingia mbinguni, hapa mimi napotea. Aliye na Roho wa Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa anatoa sadaka kwa kweli, hapa anatoa kwa unafiki, anajua. Kwani Roho wa Mungu hushuhudia, Roho wa Mungu hufundisha, Roho wa Mungu huongoza, Roho wa Mungu hukuchuza mafumbo ya Mungu. Nani ajuaye nia ya Mungu isipokuwa Roho wa Mungu aliyoko ndani ya mtu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Kadhalika na mambo yako hakuna ajuaye isipokuwa roho yako. Kumbe fumbo lililopo katika dunia ni fumbo la kuona mambo ya Mungu magumu, wokovu mgumu, neno gumu. Ukiwa mlokole hatari, yaani usitende dhambi. Yaani wamefungwa, kuna nani anaweza? Sikiliza, sio unavyoweza wewe, sivyo wanavyodhani wao kwamba unabeba kichwani. Kichwa ni Roho Mtakatifu, kichwa ni Kristo, ndiye anayebeba yote. Sisi tunashangaa mwaka umeisha katika ushindi, mwaka wa pili katika ushindi, mwaka wa tatu katika ushindi. Unafika kwa mtu unamwambia uko na wewe utendi dhambi, hauna kufuru, utendi dhambi kabisa. Anafikiri kwamba jinsi anavyoiona yeye dhambi kuwa kubwa ndivyo unavyoiona wewe. Wewe kuna anayekushindia ndani yako. Ndio maana kuleni mwili wangu na kunywa damu yangu, ili iweje? Ili msiendelee kunifatafata, muwe na uzima wa milele ndani yenu. Hata nikiondoka muje muwe watu kama nilivyo mimi, muunganike na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa baada ya kuongea haya, nikutie moyo kwamba yeyote ambaye atashiriki meza ya Bwana ajihoji, mimi nimeokoka? Na hamna atakaye kuhoji wewe. Anasema yeye ajihoji mwenyewe, nimeokoka, nina safari, nimeamua, nimedhamiria. Akasema akijihesabu yeye kwamba nimedhamiria, nimeokoka, nina safari, nimeamua, anasema na sasa ndipo aule huo mkate, ainywe na hiyo, maana itakachofanyika pale atakuwa anakula mwili wangu, anakunywa damu yangu.
ATOC means All Times Outreach and Training Church, Church, Church.